Need to live every day in a
Mbunge wa Gatanga Peter Kenneth, ambaye pia ni mgombea wa kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, ametoa changamoto kwa vijana kujihusisha katika zoezi la upigaji kura. Kenneth amesema kuwa vijana wanastahili kufahamu kuwa upigaji kura ni kwa manufaa yao binafsi na wala si manufaa wa mtu fulani. Kenneth amesema hayo wakati wa ufunguzi wa kongamano la kila mwaka la vijana wa kanisa la PCEA katika shule ya upili ya Dagoretti. Kwingineko, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha NARC Kenya Martha Karua ameiomba serikali kuharakisha mchakato wa kuleta mageuzi katika idara ya polisi. Akizungumza wakati wa kampeni zake katika kaunti ya Pokot, Karua pia alipendekeza kuwa wote wanaogombea nafasi ya inspekta mkuu wa polisi wachunguzwe machoni pa umma ili kuhakikisha nafasi hiyo inatolewa kwa kiongozi anayestahiki.
Watu wa West Pokot wapatiwe usalama wa kutosha, na usalama wa Mkenya unatakia mabadiliko kwa idara ya polisi. Hata katiba tuliyopitisha inasema idara ya polisi iwe na mabadiliko kama ile ilikuwa kwa mahakama.
Chama cha ODM hii leo katika jumba la Orange wameongeza muda katika usajili wanaotaka kuwania nyadhifa mbalimbali kwa tiketi ya chama hicho hadi tarehe 17 Ijumaa mwezi Agosti. Chama cha ODM pia kimemchagua Injinia Peter Olomositet kama atakayepeperusha bendera ya chama hicho kama mgombeaji katika uchaguzi mdogo wa Kajiado Kaskazini. Hussein Mohamed, KTN Leo.